E bana, leo tumekuja kwa ajili ya Triple M Matunda na tumekutana na comedian mwenyewe, ndugu yangu kabisa kutokea Mbeya, umenielewa? Inakuwaje my brother? Uko poa kabisa Kipotoshi?
Kwema kabisa. Vizuri, Mungu ni mwema.
Mimi ni aje?
Ziko vizuri.
Nigusie kidogo, wewe ni moja kati ya watu ambao huwa tunakutana sana hapa kwenye Triple M Matunda. Leo ameongeza muda kutoka saa 7 kufunga mpaka masaa 24 ndani ya siku nzima. Umepokea vipi kama mteja na una nini cha kumwambia ndugu yetu?
Mimi nimepokea vizuri kwa sababu ni kama anaunga hoja ya ni Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa anatamani Kariakoo awe anafanya masaa 24 biashara. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hapa pengine ameamua kuitumia hiyo fursa. Kibiashara ni nzuri kwa sababu Dar ni jiji, yani ndo mji mkuu. Kwa hiyo watu hawalali, muda wote wako macho. Kuna muda mwingine atahitaji matunda, atapata kirahisi. Kwa hiyo yani mimi naona kama ameitumia fursa, neno langu yes, katumia fursa kwenda mjini tuseme.
Nice.
Yes.
Wakati anakwambia bwana, mimi binafsi nataka kufungua biashara ambayo itakuwa inakaa masaa 24 lakini ni ya matunda. Ulipokea vipi idea yake?
Mimi nilipokea vizuri tu kwa sababu mimi nimemuona tokea mwanzo ilivyokuwa na mpaka sasa hivi, kwa hiyo anazidi kugrow, ni kitu kizuri. Kwa hiyo aliposema atakuwa anapiga masaa 24, mimi nikaona ni jambo jema.
Ni mchongo.
Ya, ni mchongo kabisa ambao yeye ameona kabisa hii ni fursa, hii itakuwa vizuri kwa sababu unapoanza kitu inaweza ikawa kigumu kidogo, lakini kwake inaweza ikawa rahisi, pengine watu wakianza kuanza kukopi atakuwa tayari yupo kwenye mfumo yani.
Nice, nzuri sana. Hongera sana. Kwa upande wako pia unapiga kazi nzuri sana. Umetoka juzi tu kuijaza Mlimani City bwana, umeona bwana, hongereni sana. Naona comedians mnaongeza shows. Comedians mnakuwa mna shows kuliko wasanii. Inasema nini pamoja na kutazama nyuma ambako mlikotokea?
Sisi huwa tunamshukuru kwanza Mungu kwa sababu najua hiki ambacho tunakifanya sisi ni kacha mpya. Kwa hiyo tuna wateja wapya ambao hawajazoea sana hii biashara tofauti na muziki. Na biashara ambayo tunaifanya sisi ni tunawauzia watu wote. Hakuna mtu ambaye hapendi kucheka kwenye hii nchi au kwenye hii dunia. Kila mtu anataka kucheka, awe mtoto, mzee. Kwa hiyo tunafanya biashara ambayo kila mtu anainunua. Ndio maana unaona tunazidi kutengeneza show nyingi mbalimbali na tunajaza, watu wanakuja kwa sababu watu wanahitaji kucheka zaidi, ya sio kununa.
Watu waliamini kwamba labda inawezekana ile combination yako na Eliud pengine tungeweza kuiendelea kuiona kwenye shows tofauti.
Tunamshukuru kwanza pia Mungu, combination imekubali. Ya, na hiyo inakuwa ni nanili, unajua makundi mengi lazima, yani makundi mengi asilimia kama 90 yanavunjika. Ya, na kwa sababu gani yanakuja kuvunjika? Ni issue ya maslahi au pengine kupishana kauli. Ya, lakini mimi na Eliud tunaishi vizuri na tunaomba tufike mbali kama ambavyo tunaenda, kwa sababu tunafanya vizuri, watu wametupokea na tunafanya show nzuri, tunajaza. Yes, hilo ni jambo jema kwamba tuendelee kushikamana tu, tusije tukavunjika, kwa sababu tutakuwa tumedisappoint watu wengi sana, kwa sababu sisi ile show tumeiunda mimi na Eliud, lakini kuna wachekeshaji kibao nyuma huko ambao wana perform na wanapata hela.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tuna timu kubwa, lakini sisi ndo tulianzisha, kwa hiyo tuko vizuri.
Na pengine mna plan za kwenda kufanya show nyingine ijayo, maana nimemwona Eliud yupo Korea.
Yeah.
Kwa hiyo bwana yule bwana Mkorea akirudi.
Anarudi Jumong, anaitwa Jumong.
Anaitwa Jumong.
Eliud Jumong anarudi wiki ijayo, yani kuanzia hiyo kesho. Kwa hiyo akirudi ndo tunapanga ratiba kwa ajili ya show inayofuata, kwa sababu sisi tulikuwa tumechukua utaratibu fulani hivi kwa kila baada ya miezi miwili mitatu tunapumzika, tunafanya mwezi unaofuata, lakini tumeona demand ni kubwa, watu wanahitaji zaidi kucheka. Kwa hiyo naamini huko mwakani tunaweza tukafanya na sisi tour mikoani au tukawa tunafanya kila baada ya miezi miwili hapa hapa Dar es Salaam.
Nice.
Yes.
Nzuri sana. Comedy bwana imekuwa kubwa sana, imekuwa busy sana. Yaani mmekuwa busy sana. Juzi nikakutana na ugomvi wa ndugu yako bwana Shafik na Steve Mweusi wanagombania. Yani eti wanagombania.
Wanagombania msemo kwamba si kula tu kuoga. Ya. Mimi nilianza kusikia kwa Steve Mweusi.
Ule ukweli kabisa.
Ukweli kabisa. Kwa hiyo Shafii ni rafiki yangu ambaye nakaa naye Makongo, lakini kwenye hili siko upande wake.
Akuache kidogo.
Niko upande wa Steve Mweusi kwa sababu ndo nilisikia mara ya kwanza yeye akitamka. Na Steve alitoa ushahidi miezi 6 nyuma, ule msemo aliupost akaurudisha, lakini yeye hana huo ushahidi ambao unaonyesha wa video yoyote au sauti yake ikiongelea hicho kitu. Kwa hiyo mimi binafsi niko upande wa Steve.
Steve Mweusi.
Yeah. Lakini pia hiyo ni nzuri sana, unaona inachangamsha kidogo pia mji. Unajua wasanii Wanazungumziwa kila siku kwa sababu pia na kikikikizi nini, ugomvi hapa na pale ambao una faida, yani usio sasa ugomvi wa kweli kweli ambao hauna faida. Kama hivi unaona vijana wanaenda mjini, hiyo mimi nimeipenda.
Umeona video ina trend jana na ina trend jana leo I think. Ni video ambayo inaonyesha wameshikana mashati nusu kupigana walivyokutana parking pale bwana.
Walikuwa uwanja wa Taifa.
Hii inapokelewa vipi unavyoziona zile?
Ni nzuri sema kupigana. Sasa Steve akawa anasema yeye kwa maelezo yake alimgusa ili waweze kuongea. Shafii yeye akarusha ngumi. Mimi natamani wapigane kidogo ukweli ukweli ili nione sasa nani mbabe.
Nani mbabe?
Baada hapo ndo tutamwachia msemo anayepigwa.
Kama wakizichapa hivi nani unamuona akilala?
Na wasiwasi sana na Shafii.
Pamoja na unene ule.
Pumzi sasa ata maintain wote kwa sababu Steve anakaa Buza. Shafii anakaa Makongo. Kwa Shafii amekaa kishua fulani hivi tofauti na mwenzie ambaye anakaa Buza kule, ekaeka ni nyingi, anakula madagaa, madona, mavitu. Ya, kwa hiyo kama itatokea ugomvi nitafurahi sana, mimi nitakuwa upande pia wa Steve.
Kipotoshi chochote unatamani kushare ndugu yangu, maana tumebumiana tu, so chochote unatamani kushare ni kwache.
Mimi naomba tu mashabiki zetu waendelee kutufuatilia na kuipenda sana stand up comedy kwa sababu ndo sanaa mpya ambayo inatambulishwa kwa hapa Tanzania tofauti na mataifa ambayo yameendelea. Ya, kwa waendelee kutufuatilia zaidi, wasupport platform zote ambazo zipo kwa sababu hii sanaa haihitaji ivunjike sasa hivi. Kuna watu ambao wana matumaini sana na hii kazi. Kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki waendelee kutufuatilia na kuja kwenye show ambazo tunatangaza za live, sio tu mtu ana comment Instagram alafu kwenye show live aje. Hiyo inakuwa haitupi maokoto kama sisi vijana.
Tulikuwa tunaongelea ugomvi hapa wa Steve Mweusi na ndugu yetu bwana Shafik. Ndugu yangu Matunda Point, inakuwaje kwanza ndugu yangu?
Bana fresh kama kawa.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Ukamua utuhudumie masaa 24.
Kama kawaida, ndio mfumo mpya wa biashara.
Hongera sana.
Asante sana.
Unakaa na watu kama hawa, maidia kama haya yanatoka kwao au wewe mwenyewe ukikaa tu unaona kwa sababu na deal na hawa jamaa inabidi niwaletee kitu.
Of course kuna point ambayo najifunza kupitia wao pia. Unajua ni wateja, ni mabrother, ni familia. Kwa hiyo at some point huwa tuna share idea, tunabadilishana mawazo, tunapata kitu.
Nice.
Yeah.
Hongera sana. Idea ya before tujaja kwenye point yangu pale, idea ya kufungua sasa masaa 24, kuoperate masaa 24 ilianzia vipi, ilikuwa vipi kuimplement na mpaka sasa ambavyo imetoka na watu wameipokeaje pia?
Bana, idea ya kuanzisha masaa 24 ni baada ya kurealize kwamba sisi kama Matunda Point tumeona kabisa kwamba kuna fursa ya biashara katika masaa ambayo tunakuwa tumefunga, maana masaa ya usiku. Sababu tumekuwa tunafanya kazi hapa kuanzia saa 2 mpaka saa 7 usiku. Lakini kwa sababu tuko mjini, tuko Sinza, lakini watu bado mwitikio ni mkubwa. Saa 8, saa 9 mtu anakuja anaulizia matunda. Hilo moja. Lakini pia mbili ni kwa sababu kumekuwa na juhudi mbalimbali zinafanyika katika kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa jiji la masaa 24, jiji la biashara. Kwa sisi kama Matunda Point tumekuwa pia ni champion. Tumeona kwamba tuna uwezo wa kushika pia yani kuingia katika huo mstari wa kuweza kupambania kombe, kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa Dar es Salaam ambayo hailali, Dar es Salaam ambayo inafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo tumedeclare kwamba tuko tayari kuwapatia wateja wetu wote huduma masaa 24 ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Nice.
Kwa kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 7 na kuendelea, Matunda Point itaoperate masaa 24.
Na hii masaa 24 itakuwa ni hapa ofisini ama hata kwa wale kina Kipotoshi ambao wako na kina bebe zao huko wanataka
Tunapozungumza masaa 24 tunamaanisha kwamba sisi huduma zetu tunafanya kwa mteja ambaye anakuja, lakini pia mteja ambaye anapiga simu anatuambia yuko wapi, tunapelekea delivery report alipo. Kwa masaa 24 ya kazi ni maana ya kwamba kama huduma ilikuwa inatolewa saa 4 asubuhi, itatolewa kwa ubora ule ule huduma hiyo saa 8 saa 9 usiku. Yes, lengo ni nini? Kuhakikisha kwamba jamii ya Watanzania wengi wanahamasika kuingia katika mchakato wa kujali afya zao, kwa sababu tumekuwa na aina ya maisha ambayo watu wengi wanakula vyakula ambavyo vinapelekea kuwa na matatizo mengi sana ya kiafya. Kwa hiyo sisi tumechukua fursa hiyo hapo kuweza kutoa elimu kwenye upande wa ulaji wa matunda kama sehemu ya kuongeza kinga ya mwili na pia kama sehemu ya tiba baadhi ya maradhi.
Nice.
Kwa hiyo tutakuwa na kampeni hii ya kuwaambia Watanzania wote kwamba Dar es Salaam matunda ni masaa 24 moja.
Lakini yanapatikana wapi?
Matunda Point. Yeah, tunapozungumzia matunda tunazungumzia Matunda Point kwa sababu sisi ndio tumekuwa street verified na kuuza na kusambaza matunda. Yes. Yeah, kwa hiyo kuanzia leo na kuendelea Watanzania wote ambao wako ndani ya jiji la Dar es Salaam watapata matunda ndani ya masaa 24.
Nice, nice.
Huduma hiyo itakuwa ina ubora sawa na ile huduma ambayo mteja angepata saa 2, saa 3 asubuhi.
Nice.
Kwa piga simu saa 8, saa 9, saa 11 alfajiri, Tuko wazi, tunatoa huduma zetu kama kawaida.
Nice.
Yes.
Hongera sana. Eh bana, mimi nilikuwa naongea na Kipotoshi hapo kuhusiana na beef la Steve Mweusi pamoja na ndugu yangu kabisa.
Okay.
Umeona bwana? Ameniambia, amenithibitishia kwamba ile beef yeye anakaa upande wa bwana Steve Mweusi. Lakini nimekusikia umeniambia utaongea na Shafii kwa sababu hili ni chimbo la mastaa kibao, utawavuta uongee nao waweke sawa. Mbele ya Kipotoshi nithibitishie hiyo.
Bana, huyu ni brother wangu. Very good brother of mine. Ni mtu sana. Lakini kuhusu habari ya beef la hawa jamaa, ambacho naweza nikasema ni kwamba nimeshaongea na Steve na nitahakikisha nawaita wote wawili.
Yeah. Well,
Moja, nitawapatia matunda wapate afya, wapate akili timamu, afu then tukae chini tuweze kuwa beef lao.
mdiscuss.
Kila kitu kwenye matunda hapa, baada ya kula matunda kinawezekana.
Yeah.
Yes, kwa hiyo mimi
Unaionaje Kipotoshi?
Ni nzuri, ni nzuri sana.
Eh?
Pengine vijana wana tatizo la afya ya akili.
Inawezekana eh?
Itabidi matunda sasa itabidi wale kwanza matunda watakaa sawa, alafu baada hapo tutapata jibu sahihi.
Matunda matunda inaweza mambo yaanze kunyooka sasa.
Ewa.
Nice. Hongera sana. Mastaa tofauti tofauti wanakuwa hapa. Tumemwongelea Steve, tumemwongelea Kipotoshi hapa, lakini pia tumeongelea na wengine tofauti tofauti kina Eliudi, kina nani. Unawezaje kumiliki wasanii wengi au kuweza kuwateka wasanii wengi kufika hapa kuona hili ndio chimbo ambalo tunatakiwa tuje kupoa?
bana, moja kwanza mimi kwanza natoa shukrani sana kwa sababu wadau wamekuwa wakinisupport sana. Lakini Waswahili wanamsema wanakuambia ukisaidiwa saidika. Ni kwa sababu nimekuwa natoa huduma ambayo ipo katika viwango sana. Nikimaanisha kwamba matunda yangu yapo katika quality ambayo msanii yote anaweza kala. Lakini pia usafi wa eneo langu la biashara ni kitu ambacho kinawavutia sana wasanii wengi kuweza kuja katika eneo hili hapa. Lakini pia biashara ina vitu vingi sana. Kuna communication language, I mean, kuna communication ambayo unaweza una communicate na mteja inakupelekea kuweza kupata wateja wengi, kuvutiwa na huduma zako na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo the way mimi nimekuwa nikiishi na brother zangu wamekuwa wananisupport kutokana na kwamba nimekuwa nikiishi nao katika mazingira mazuri, tunaongea, tunajadili baadhi ya maisha nje ya biashara na vitu vingine kama hivyo hapo.
Oh, yeah.
Kwa hiyo chimbo hili hapa limekuwa ni chimbo kwa sababu wao wameona kabisa kwamba dogo anahitaji support, dogo ana kila namna ya kusaidika. Kwa wana namna ambayo wakija hapa wanaweza kutengeneza trust kubwa sana kwa wangu na kwa watu wengine. Kwa mimi nimekuwa nikihudumia kwa moyo mmoja, nikiamini kwamba wao pia wana kitu ambacho wamekiona, ndio maana wanakuja.
Nice.
Naendelea kuwaaminisha kwamba mimi ni mtu ambaye nitakuwa bora kwao kila siku kwa kuwapa huduma nzuri ambazo mpaka leo na declare kwamba nitawapa huduma ndani ya masaa 24.
Nice.
Can you imagine leo Cheka Tu au wanaweza kufanya event wanamaliza saa 8 usiku, saa 7. Watu baki wanafanya event ambayo wanaanza saa 3 wanamaliza saa 7. Lakini saa 7 hiyo hapo wanaweza wakapita hapa na wakapata matunda kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho pia nimefikiria kuweza kufanya kwa kuangalia engo hiyo hapo, kwa sababu wasanii wanafanya kazi muda mwingi sana masaa ya usiku.
Yeah.
Kwa wakipita hapa wanakutana na huduma safi ya matunda.
Studio session fulani zinaendana sana na matunda pia.
Exactly.
Kwa wale washikaji zetu ambao wanasikia tu Triple M Matunda Point, Triple M Matunda Point, yuko zake Mbagala huko.
Yeah.
Anataka